Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu. Naomba utulie, usiwepo kutoka toka, kuwepo nidhamu ndani ya nyumba ya Mungu. Tunaenda kuangalia, naendeleza lile somo letu la kuishindania imani. Amen. Kitabu cha Yuda ni sura moja tu hicho kitabu, ili tusome ule mstari wa 3.
Pite hivi. Nataka nimtafutie mwanga hapa.
Naomba inabidi uishindanie hiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yuda katika waraka wake anasema alipokuwa anatafuta tabia mtakatifu. Watakatifu sidhani labda ni watu wa ajabu ajabu, sijui wako wapi, wako wapi. Hapana, yoyote aliyemwamini Yesu, aliyemkubali Yesu, aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu katika Zaburi linasema watakatifu waliopo duniani ndio niliopendezwa nao. Maana kuna watu wanasema hakuna mtakatifu duniani, lakini duniani watakatifu wapo, ni wale waliopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Hao wameokolewa na kukombolewa na kwa kuandaliwa kwamba waingie mbinguni,
Amina.
kuingia katika uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Anatuandikia tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini anatumia neno hili mara moja tu? Maana yake imani ukiichezea, ikikuponyoka, huipati tena. Ukidharau imani hii hutaipata tena. Kuishindania imani ni kwa matendo yako, kazi zako unazofanya kulingana na imani yako. Watu wote wa imani waliowahi kuishi hapa duniani walimwabudu Mungu, walimtumikia, walimtolea, walihubiri neno lake, neno la Mungu kwa watu wengine, walijitakasa, walijichunga na dunia, walijiepusha na dhambi, walijiepusha na tabia mbaya na mienendo mibaya, walijiepusha na anasa za dunia. Sema amen. Kuishindania imani ni kupana. Lazima ukubali kukaa ndani ya neno la Mungu na kuishi kama Mungu aliyekukomboa, aliye mtakatifu, na wewe uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote. Sema amen. Sema amen. Kuishindania imani ni pamoja na matendo na kazi unazofanya, maana imani pasipo matendo imekufa. Imani ni tendo, na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani maneno ya Mungu unapoyasikia, unapojifunza, unapohubiriwa, unapofundishwa, ndiyo imani.
Amen.
Na unapoyatenda na kuyafanya, unaishindania imani. Na sawasawa na maandiko yanavyosema, kadri unavyoishindania imani, unapandishwa ngazi kutoka imani hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa katika imani, kutoka imani hata imani. Wewe ukawa vile vile tangu ulipoamini.
Unaendelea, unakuwa kutoka ngazi hii ngazi hii, toka imani hata imani.
Maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Katika imani hii tunayoishindania kuna watu waliojiingiza kwa siri, hao hawawezi kubadilika. Hao hawawezi mwenendo wao kubadilika, maisha yao kubadilika, maana wamejiingiza kwa siri. Katika imani na ndani ya kanisa kuna watu wanajiingiza ingiza tu kwa siri, hajaokoka. Hata mnapomtubisha sema sala hii, lakini anasema mdomoni, moyoni mwake hamna. Huyo hawezi akapata mabadiliko kwa sababu amejiingiza tu kwa siri. Wanachunguza uhuru wetu na imani yetu, na hao watu wa Mungu wanafanya nini? Lakini yeye kuyafanya yale yote ambayo tunafundishana au kuagizana katika kumtumikia Mungu na kumwabudu, wao hawapo. Makafiri waibadilio neema ya Mungu. Kuna watu wanaibadili neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Mbadilishie mic, ubadilishe mic setting.
Tunaonywa kuishindania imani, tunaambiwa kuishindania imani,
Hii badili setting hii, achana
tunaagizwa kuishindania imani.
hii setting kisha.
Na kama huishindanii imani, wewe utaangamia. Biblia inasema habari za baba zetu wale Waisraeli waliotangulia, ambao Mungu aliwakomboa na aliwaokoa kutoka nchi ya Misri, lakini baadaye akawaangamiza jangwani, wale wasioamini. Mungu baada ya kuwaokoa watu wake Israeli aliwapa maagizo, amri 10, hukumu mbalimbali na namna ya kumwabudu, kumtolea, kumtumikia, lakini wengine hawakuyashika hayo, wakawa ni watu wa kunung'unika, kulalamika, watu waliojaa manung'uniko, watu ambao hawamwamini Bwana kabisa wala kuliamini neno lake. Biblia inatuambia wale wote walionung'unika jangwani walifia jangwani. Wengine wakaangiwa na kuabudu sanamu, wakaacha kumwabudu Mungu aliye hai aliyewakomboa kutoka nchi ya Misri. Hao ndio walioangamia. Unaweza ukaokolewa leo, lakini usifike mbinguni, ukaangamia jangwani. Jangwani ni maisha baada ya kuokolewa, kabla hujaenda kwa Bwana, kabla hujaenda mbinguni, ukiwa hapa duniani, hapa ni jangwani. Tunapita katika jangwa tangu tulipookolewa mpaka tutakapoingia mbinguni, tunapita kwenye jangwa, jangwa nene zito la kutisha. Kuna majaribu mengi katika jangwa hilo, kuna ukame, kuna njaa, kuna kiu, lakini inabidi umshike Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakujaribu kukurudisha dhambini. Shetani atakujaribu utamani. Shetani atakujaribu hata katika kunung'unika. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, manung'uniko, masengenyo, roho ya kutokuamini, hiyo yote utajaribiwa kwayo, lakini simama imara, Kuishindania imani. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na maandiko, mimi ninaposoma, wale waliookolewa kutoka Misri, waliokuwa watu wazima, waliofika nchi ya ahadi ni watu wawili tu, Yoshua na Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wote ndio wale walioangamia jangwani. Waliofika kule ni watoto wao, walioondoka kule wakiwa wadogo, wakiwa vijana, ndio walioingia nchi ya ahadi. Lakini walioondoka Misri wakiwa watu wazima, wote walifia jangwani. Wengine walilewa, wengine waliabudu sanamu, wengine wakafanya dhambi, wengine wakafanya uzinzi, wengine wakafanya manunguniko. Wote wakafia jangwani, na mizoga yao ilizikwa jangwani. Ni Yoshua na Kalebu tu, kwa sababu wao waliishika imani, wakaitunza imani, wakawa waaminifu. Tunasoma hata Musa alipowapeleka wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza ile nchi, walikuwemo pia Yoshua na Kalebu katika wale 12. Wale wapelelezi wengine 10 wote wakazungumza ripoti ya kutokuamini. Wakasema, Bwana, kule tulikoenda kuipeleleza ile nchi kweli ni nzuri, imejaa neema, imejaa baraka. Wakachukua na masuke ya mazao ya kule kuwaonyesha, lakini wakasema lakini watu wa kule, ile nchi ile inakula watu, na watu wa kule ni majitu. Sisi wenyewe tulijiona kama tupanzi, kwa hatuwezi kwenda kule tukapigana na wale, wale ni majitu. Wakawafadhaisha jeshi la Israeli, wakafadhaika mno, wakasema afadhali turudi Misri. Lakini Yoshua na Kalebu wakasimama kutuliza ule mkutano, akasema hapana, msifadhaike, maana huyu Mungu aliyeamuru, aliyetuokoa na aliyeamuru kwamba atatuingiza katika nchi ile, yeye yupo, atakuwa pamoja nasi na tutawapiga wale majitu na tutawaangamiza, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wawili hawakuyaona majitu ya kule, bali walimuona Mungu. Lakini wale wapelelezi 10 waliwaona majitu, hawakumuona Mungu. Leo iko na majitu wengi ndani ya mbele yako katika safari yako ya kwenda nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majitu wengi wako mbele yako, yanatisha. Wachawi ni majitu, washirikina ni majitu, waganga wa kienyeji ni majitu, mafrimasoni ni majitu. Lakini jipe moyo, nenda mbele, mwamini Bwana na Bwana atakuwa pamoja nawe. Dhambi za uzinzi, roho ya uzinzi ni majitu, roho ya ulevi ni majitu, na yanaangusha wengi. Lakini wewe mtazame Yesu. Haleluya! Magonjwa mengine ni majitu. Dunia nzima imekumbwa na janga la ugonjwa wa korona. Hilo ni jitu, lakini Mungu wetu anaweza, ametupitisha hata katika hilo jitu korona. Bwana Yesu asifiwe. Ametupitisha. Ni mambo gani yanayokutisha maishani mwako? Majaribu ni majitu, yanadhoofisha imani yako, yanakutishia usalama wako, lakini mshike Yesu. Sema amen.
Amina.
Shike Yesu, hiyo ndiyo imani. Kuishindania imani ni kumshika Yesu bila kuangalia tatizo, bila kuangalia jaribu.
Kuangalia ni dhambi gani inayokutikisa na inayokujaribu. Nilipokuwa naanza kuokoka, mstari huu ulikuwa unanishangaza sana. Mungu amewaokoa watu wake kutoka nchi ya Misri, tena ye mwenyewe anawaangamiza jangwani. Mungu amekuokoa kutoka dhambi, maana Misri ya leo ni ulimwengu wa dhambi. Ye tena ye mwenyewe akuangamize kwa sababu huamini. Kweli usipoamini utaangamia. Utaangamia wakati unajiona. Mungu haendi na watu wasioamini. Mungu hashirikiani na watu wasioamini. Mungu hatembei na watu wasioamini. Mungu haishi pamoja na wasioamini. Mungu hatendi kazi pamoja na watu wasioamini. Lazima tuamini, lazima tuwe watu wa imani na tuishindanie imani, ndipo Mungu atakuwa pamoja nasi, atatembea nasi, atatenda kazi pamoja nasi, ataishi pamoja nasi. Sema amen. Lakini tusipofanya hivyo, mizoga yetu italala katika dunia hii. Tukiangamia hata katika mambo ya imani, hatutamwona Mungu. Katika ufufuo wa wenye haki hatutakuwemo, hata kama tumetangulia kulala mauti. Na kama Yesu atakuja tuko hai kuchukua watu wake, hatutakuwa miongoni mwa wale watakaonyakuliwa, hata kama ni washirika wa kanisa la Kipentekoste linalohubiri wokovu. Angalia, wale watu walikuwa taifa la Mungu, wameokolewa, lakini wakaangamia jangwani. Tusiangamie jangwani, wapendwa. Sema amen. Dunia hii ni jangwa. Mambo yote yaliyopo duniani yanatafuta kukuangamiza imani yako. Mambo yaliyokuzunguka, mambo unayosikia kila siku, unayoyaona, unayoyatazama, watu unaoishi nao, shetani anawatumia hao ili kuiua imani yako ndani yako. Simama na Bwana. Sema amen.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, ameweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hapa anazungumza habari za malaika. Malaika ni viumbe walioumbwa na Mungu, na waliumbwa wengi sana kwa lengo la kumtumikia Mungu na kumtukuza. Hao malaika wanaosemwa ni pamoja na Lusiferi ambaye kwa sasa tunamwita Shetani. Alikuwa malaika wa Mungu, pamoja na malaika wengine waliofuata uasi wake, hawakuilinda enzi yao. Walipoasi mbele za Mungu na kuingiliwa na uovu, wakatupwa, wakaondolewa makao yao mbinguni, wakaondolewa kule mbinguni, wakatupwa chini. Hawakulinda enzi yao. Na ukiangalia maandiko kama Bwana Yesu alivyosema kwa kinywa chake, baada ya shetani na malaika wale ambao tunawaita mapepo walipoasi, Mungu akawaandalia moto wa milele inayoitwa Jehanamu. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika wake wale walioasi kutoka mbinguni, lakini mwanadamu ataingia kule Shetani kwa kutenda dhambi, kwa kuto kumwamini Mungu, kuto kuishindania imani kutamfanya mwanadamu aende kwenye ziwa la moto Jehanamu pamoja na shetani. Lakini ule moto uliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Hawakuilinda enzi. Kwa hiyo na sisi wanadamu leo kama hatutailinda enzi yetu, wokovu wetu, utakatifu wetu, imani yetu, na sisi tutahukumiwa katika hukumu ya milele. Ni mfano mkubwa sana wa kujifunza. Shetani alikuwa malaika, aliitwa Lucifer, lakini alipoingiwa na uasi na dhambi akatupwa, akaondolewa makao yake mbinguni. Lakini pale ambapo shetani na mapepo ambao tunawaita mapepo, malaika walioondolewa mbinguni, theluthi moja ya malaika wa mbinguni ni malaika wengi sana. Maana Mungu aliumba matrilioni na matrilioni ya malaika. Hatujapata namba kwamba hiyo theluthi moja ni trilioni ngapi. Ni malaika wengi sana hiyo theluthi moja. Lakini tunamshukuru Mungu, mbinguni wamebaki theluthi mbili. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mbinguni kumebaki malaika waaminifu theluthi mbili ya malaika wote walioumbwa. Ni theluthi moja tu ndio iliporomoka chini kwa ajili ya uasi na kutenda dhambi. Leo hii unapojaribiwa na kuamua kutenda dhambi, unaweza ukadhani hakuna mtakatifu, hakuna aliyesimama, kumbe kuna watu waliosimama. Sema amen. Hata Eliya alipolemewa na alipokuwa anafuatwa fuata na yule mwanamke Yezebeli, akasema, wakati Mungu anamuuliza wewe kwa nini unakimbia? Akasema yule mwanamke Yezebeli anataka kuua, ananitafuta roho yangu ili aniue, na amemaliza wote, nimesalia mimi peke yangu. Mungu akamwambia, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti kwa Baali. Sema amen. Sema amen. Wakati unajaribiwa unaweza ukajiona kama uko peke yako, lakini kumbe kuna jeshi la watu wanaoishindania imani katika dunia hii. Kwa hiyo simama kama wao walivyosimama. Sema amen. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hamjashindana hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Hakuna aliyemwagika damu akajeruhiwa kwa kushindana na dhambi. Dhambi ni vita vya kiroho. Sema amen. Lakini ukiwa na imani utaishinda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno imani maana yake uaminifu. Ni neno moja la uaminifu. Wewe unasema unayo imani kama wewe sio mwaminifu. Na mtu mwaminifu ndio mtu mwenye imani. Sema amen. Twende mstari wa 7.
Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hao, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Imekuwa, narudia, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hao, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo
Walioishi duniani wasio na imani. Si kwamba hawakumjua Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi anasema pamoja na kumjua Mungu, lakini wakapotelewa akili yao, wakaharibikiwa. Leo hii karibu kila mtu duniani anamjua Mungu, lakini wenye kuifuata Imani na kuishindania imani. Hao ndio watu wa Mungu, hao ndio watakatifu. Sema amen. Sodoma na Gomora walitenda dhambi kwa sababu ya kutokuwa na imani. Walianguka katika mambo ya imani, walikufa katika mambo ya imani, wakaanza kufuata mambo ya mwili. Tamaa za mwili ziko ndani ya kila mwanadamu. Inabidi wewe ukiwa na imani uzishughulikie kwa kuzidhibiti na kuziangamiza na kuzifisha. Paulo katika Warumi anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati na mambo mengine hayo, uzinzi na tamaa, ni kuvifisha. Hiyo ndiyo imani. Sema amen. Mwenye imani anavifisha viungo vyake visimkoseshe na kumpelekesha kwenye dhambi. Lakini watu wa Sodoma hawakuwa na imani, pamoja na kwamba walimjua Mungu, hawakuwa na imani kwa sababu wakafuata tamaa zao zilipokuwa zinawaka ndani ya mioyo yao, wakazifuata, wakafanya uzinzi uliopitiliza, mpaka badala ya mtu kuzini na mwanamke, wao walizini wanaume kwa wanaume, ambao unaitwa ushoga. Hata leo dhambi hii ipo, inafanywa na watu wasio na imani, walioharibika kwa mambo ya imani. Na wanaofanya hivyo wengine wanaingia makanisani na wanaingia misikitini, lakini wanafanya dhambi hiyo kwa sababu hawana imani, hawaishindani imani. Sodoma na Gomora wakaanguka kwa habari ya imani, wakaanza kutenda dhambi, wanawake kwa wanawake wakawakiana tamaa, wakaanza kufanya uzinzi ambao leo hii tunaita usagaji, na mambo haya yanatendeka hata katika dunia ya leo. Watu walizini na wanyama. Unajua wale mashoga wa dunia wana chama cha dunia nzima, na wanataka nao watambuliwe na waheshimiwe. Mimi hata siku moja sitawaheshimu mashoga. Bwana Yesu asifiwe. Na nchi zilizoendelea kabisa zinaruhusu mchungaji kama hivi hapa kanisani nifungishe ndoa ya mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, na mimi nasema hiyo sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba wanaahidiwa pesa nyingi, ukifungisha ndoa ya mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, unaingiziwa kwenye akaunti yako milioni 300 au milioni 200. Mimi nasema hizo pesa zipotelee mbali. Sitafanya hivyo ndani ya kanisa la Mungu, mbele ya madhabahu hii, wasimame mwanaume na mwanaume na wafungishe ndoa ya ushoga. Hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Watu siku hizi wamekuwa vichaa wa dhambi. Kijarida hicho kiliniambia kule Marekani kwenye kanisa moja wakafungisha ndoa ya mtu na mbwa. Huyo mwanamke ameitrain ile mbwa, anafanya mapenzi nayo mpaka akaamua hiyo mbwa ndio amuoe. Dhambi duniani, dhambi ya Sodoma na Gomora imerudi, imerudi kwa kizazi hiki, na hiyo dhambi inaua imani, lakini tukiwa na imani tutaishinda dhambi. Haleluya! Na mimi nasema isingekuwa ukimwi kutokea duniani, kasi ya dhambi ya uzinzi ilifika mahali pabaya. Nimeambiwa habari za nchi zilizoendelea kama vile Ufaransa, miaka ya huko nyuma watu walikuwa wanatenda dhambi tu, wanafanya mapenzi hata mahali peupe.
Njia ni hii, watu wanapita, watu wamechepuka, wapo kwenye mti pale, wanafanya mapenzi, wanabusiana, wanafanya mpaka kuingiliana kimwili, na watu wanaopita wanasema wapo kula chakula hao. Ni chakula au ni nuksi? Ni chakula au ni balaa? Ni chakula au ni laana? Twende mstari wa 8.
Na hao katika kuota kwao huutia mwili uchafu,
Kwa sababu ya tamaa zilizomo moyoni mwao na kwenye miili yao, hata wanaota ndoto mpaka wanajinajisi. Mwanaume anaota ndoto ni kama alikuwa anafanya tendo la uzinzi na mwanamke mpaka anajichafua. Mwanamke anaota ndoto kana kwamba alikuwa anafanya na mwanaume mpaka anajichafua. Kwa kuota ndoto wanajitia unajisi. Ehe,
hukataa kutawaliwa
wanakataa kutawaliwa na neno la Mungu,
na kuyatukana matukufu.
wanayatukana matukufu. Ukimwambia utakatifu, wewe ni adui yake. Ukimwambia kuacha dhambi na kwamba sisini, unamtukana. Ehe.
Lakini Mikaeli malaika mkuu
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu,
hakuthubutu kwa kumlaumu na kumshtaki shetani, bali alisema Bwana na akukemee.
bali alisema, Bwana na akukemee.
Sema amen.
10.
Na sisi tumkemee shetani kwa jina la Bwana. Huyu Yuda anatuambia siri moja kwamba Musa mwili wake shetani aliushindania, lakini Mungu akamtuma malaika Mikaeli kuja kuushindania mwili wa Musa. Unaposoma Biblia hakuoni mahali popote Musa alipozikwa, wala mwanadamu hakushiriki kumzika Musa. Biblia inasema alizikwa na Mungu. Kwa nini alizikwa na Mungu? Inawezekana Mungu mwenye hekima alijua kwamba Waisraeli wakilijua kaburi la Musa watakuwa naenda kuabudu huko. Kwa hiyo yeye mwenyewe akamzika yeye mwenyewe. Wayahudi walitafuta tafuta tafuta wapi Musa amezikwa, hawakuona. Lakini tunaambiwa na Yuda habari kubwa ambazo hakuna nabii mwingine aliyeweza kuzungumza mambo haya, kwamba shetani akaushindania mwili wa Musa. Unadhani aliushindania kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alimkosea Mungu kwenye maji ya Meriba. Mungu amemwambia piga mara moja, yeye akapiga mara mbili. Ni sawa na kutaka Yesu ateswe mara mbili. Hiyo ikawa kosa. Mungu akamwambia hutaingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba mbinguni ameingia, lakini tunaambiwa shetani akaushindania mwili wa Musa kwa ajili ya kosa lile tu Musa aliyomkosea Mungu kwa kupiga mwamba ule mara mbili. Unajua mwamba uliowafuata wana wa Israeli jangwani alikuwa ni Kristo. Sema amen. Sema amen. Sasa alipopiga mara mbili, maana yake ni sawa na kwamba Yesu ateswe mara mbili. Ikawa kosa. Na hapo shetani alipajua na alipaona, akashikilia hapo hapo. Siku ya Musa kufa akang'ang'ania mwili, lakini Mungu mwenye rehema akamtuma malaika Mikaeli, wakaushindania mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia Mungu huyu Mikaeli wakati wanashindania mwili na shetani hakumlaani wala kumteremshia mapigo wala nini. Alisema Bwana na akukemee. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli yule shetani akashindwa, akatoka, akaondoka na aibu. Mungu akamzika huyo Musa. Tuendelee.
10. Lakini watu hao Kuyatukana mambo wasiyoyajua,
Hao watu wanayatukana mambo wasiyoyajua,
na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu,
na mambo wanayoyatambua hata kwa asili wanajiharibu kwayo,
kama wanyama wasio na akili.
kama wanyama wasio na akili.
11. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini
Ole wao kwa sababu wameenda katika njia ya Kaini. Wanazungumzwa watu wasio na imani hapo,
na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia.
na kulifuata kosa la Balaamu ambaye kwa ajili ya ujira ambao aliahidiwa na Balaki akaamua kumfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Wanaisraeli. Maana hadi alipojaribu kuwalani akawa anatoa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Na Amen.
Huwezi ukawalani watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huwezi ukalilaani taifa la Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Huwezi ukalilaani kanisa la Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Huwezi ukamlaani mtumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huwezi ukamlaani aliyekombolewa, aliyesimama katika imani.
Amen.
Endelea.
Nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Wameangamia katika maasi ya Kora.
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenye
Ni miamba yenye hatari kwenye karamu zenu.
za upendo walapo karamu pamoja nanyi,
Kila wanapoingia kwenye karamu ni miamba ya kuangusha,
wakijilisha pasipo hofu.
wakijilisha pasipo hofu.
Ni mawingu yasiyo na maji
Ni mawingu yasiyo na maji. Unaliona wingu zito, lakini kumbe halina mvua,
yachukuliwayo na upepo.
yanachukuliwa tu na upepo.
Ni miti iliyopukutika
Ni miti iliyopukutika isiyo na majani,
isiyo na matunda,
na matunda pia,
iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa.
iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Haleluya!
Amina.
Hao wanaosema ni wanadamu walioiasi imani, walioikosa imani. Ni hasara kubwa katika dunia hii ukiikosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na imani, wewe unatamba katika dunia hii, unatembea kifua mbele, mbele ya shetani, mbele ya ulimwengu, mbele ya watu. Tikisa dunia kwa imani yao. Watu waliowahi kuishi hapa duniani, dunia ilitikisika. Na wewe ukiwa na imani halisi na imani thabiti, utatikisa dunia hii.
13. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika,
Mawimbi ya bahari yasiyozuilika,
yakitoa aibu yao wenyewe kama povu.
wanatoa aibu yao wenyewe kama povu. Ukienda kule ziwani kama hivi, tuko karibu na ziwa Nyanza, unaona mawimbi yale yanatoa povu. Ile ndiyo aibu ya watu hao wasio na imani.
Ni nyota zipoteazo,
Ni nyota zinazopotea,
ambazo weusi wa giza ndiyo abiba yao waliowekwa milele,
ambao weusi wa giza, yani hukumu ndio fungu lao.
Waliowekwa milele, waliowekewa milele.
Waliowekewa milele.
14. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu
alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake
alitoa neno la unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake
maelfu elfu,
maelfu elfu,
ili afanye hukumu juu ya watu wote
ili afanye hukumu juu ya watu wote
na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu,
na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu,
na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi walimcha Mungu
Hao wenye dhambi na wasiomcha Mungu wanazungumza maneno magumu hapa duniani ya kiburi na ujeuri.
wamenena juu yake, wamenena juu yake.
Wamenena juu ya Bwana.
Watu hawa ni wenye kunung'unika,
Hao watu ni wamejaa manung'uniko, wamejaa malalamiko, wanaenda kwa tamaa zao.
wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi,
Vinywa vyao vinanena maneno magumu mno ya kiburi na ujeuri, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya ujira.
ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
17. Bali ninyi wapenzi,
Bali ninyi wapenzi,
yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki,
Watakuwepo watu wenye kudhihaki,
kuzifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
watu wanaozifuata tamaa zao za upotevu, watu ndio waletao matengano katika jamii na katika makanisa.
Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, watu wa dunia hii tu,
Watu wa dunia hii, lakini wamo makanisani, wasio na roho wa Mungu, lakini wamo makanisani.
wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mjijenge juu ya imani yenu iliyo takatifu sana,
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu.
na kuomba katika Roho Mtakatifu. Jilindeni katika upendo wa Mungu. Huku.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumeona mambo watu hao walioharibika walivyo. Yuda alizungumza mambo makuu, mambo mazito. Hebu simama hapo. Nasema tuko katika nyakati za mwisho, tuko nyakati mbaya. Tamaa na kiburi cha wanadamu na mambo ya mwili yameshika hatamu, yanawaangusha wengi, hata watu wa imani. Wengine waliokoka vizuri sana, lakini sasa huwaoni, wameshaangushwa. Wengine walikuwa wahubiri wazuri sana, lakini hawaonekani sasa, wameanguka. Wengine walikuwa viongozi wa kanisa wazuri sana, lakini sasa hawapo, wameshaanguka. Wengine walikuwa waombaji wazuri sana, lakini hawapo leo, wameshaanguka. Ni juu yako kusimama katika imani. Ishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sema amen. Sema hii imani nimekabidhiwa mara moja tu. Imani hii nimekabidhiwa mara moja tu. Usicheze cheze na imani. Usifanyie mchezo imani. Ishindanie. Uwe mwaminifu, jitoe kwa Bwana. Mtumikie, muishie. Ishi kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake ya kuongoze. Yatakuepusha na dhambi na hatari mbalimbali na wanadamu wenye kiburi na ujeuri. Duniani hapa tunapoishi wamejaa watu wenye kiburi na ujeuri na wanaojikinai. Wanamtukana hata Mungu na mambo matukufu. Wanadharau wokovu na kudhihaki. Watu wa Mungu wasiotenda dhambi wanaonekana kama kinyaa mbele zao. Lakini mimi nasema simama katika imani. Haleluya. Uwe miongoni mwa watu wa imani wanaoishindania imani. Sema amen.
Amen.
Mhukumu wa haki anakuja. Hata Henoko, mtu aliyeishi kizazi cha saba baada ya Adamu, alihubiri habari za hukumu kwamba amekuja na watakatifu, Mungu amekuja na watakatifu wake maelfu na maelfu kuwa hukumu wenye dhambi. Na Paulo anasema katika Wakorinto, hamjui kwamba sisi tutawahukumu hata malaika wale walioasi na wenye dhambi? Wakati Yesu anahukumu dunia hii na wenye dhambi wote, wewe utakuwa pamoja nao ukiwa hukumu. Utakuwa pamoja na Yesu. Sema amen. Mbele ya kiti chake cha enzi kile cheupe kikubwa, wenye dhambi watapita mbele yako wakienda kwenye maangamizi ya milele. Kuanzia shetani mwenyewe. Dunia hii imewahi kuwa na watu wabaya kupindukia, kama akina Hitler waliochochea vita vya dunia na walifanya mauaji makubwa. Leo hii kuna watu Imeipiga Ukraine na mabomu na makombora. Ni roho ya ubabe kuonea mtu mwingine. Kwa dunia hii sio salama. Kuna watu jeuri, watu wenye kiburi, wanajivunia nguvu zao, lakini nasema Mungu atakuja kuhukumu. Sema amen.
Amen.
Sema ameni.